Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ni Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka Tanzania, kuhusu sakata linaloendelea kati ya Simba na mwekezaji wao. Jemedari anasema sarakasi za Mo Dewji na Simba part 1. Kwanza kabisa naomba niseme wazi, kuna vitu sina shaka navyo kutoka kwa Mohamed Gulambas Dewji maarufu kama Mo Dewji. Cha kwanza kwamba yeye ni tajiri, cha pili anaipenda Simba, cha tatu anapenda sifa na attention za mitandaoni, nne anamiliki 49 za hisa za Simba Sports Company Limited. Yeye ndiye chanzo kinachoonekana mgogoro wa Simba Sports Club. Binafsi sina shida na Mo Dewji, nimefanya naye kazi japo kwa kiwango kidogo, lakini nimejitahidi kumfahamu na kujifunza kutoka kwake kama kijana aliyefanikiwa sana. Alikuwa sina hakika kama bado anayo, na namba yangu mimi ni namba yake pia. Amewahi kunipigia mara kadhaa tukajadiliana mambo, lakini kwa kinywa kipana na thubutu kusema yeye Mo ndio chanzo cha chokochoko na kinachoonekana kwa mgogoro wa Simba Sports Club, kwa sababu anazijua mwenyewe. Simba ilianza kugawanyika kuelekea uchaguzi mkuu, ambapo yeye kama mwekezaji hakuwa upande wa Mangungu ambaye alishinda kinyume na alivyotaka. Kuanzia hapo hakukuwa na maelewano klabuni kwa kuwa upande aliosupport ulifeli kwenye uchaguzi. Simba ikagawanyika na dhahiri upande wa Mangungu ndio ulikuwa upande wa Salum Abdallah Try Again ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi kabla ya kulazimishwa kujiuzuru na kuteuliwa kuwa mjumbe wa bodi. Mo hakumtaka Mangungu na kipindi chote tangu ashinde uchaguzi hakuwahi kuongea kwa simu. Hakuwahi kuongea na Mangungu kwa simu au ana kwa ana au kuhusiana na klabu anavyomiliki asilimia 49 na 51. Unakaaje mwaka mmoja na nusu hujaongea na mbia wako kwenye kampuni mnayomiliki na kwamba mko salama? Sina shaka baada ya kurudi kwenye cheo na yeye na yale maelezo ya CPI Isa Masud pamoja na sarakasi za Salum Abdallah Try Again lazima amempigia kwa kuwa Mangungu amegoma kutoka na hana mamlaka na yeye moja kwa moja. Kilele cha mgawanyiko wa Simba ni pale Mo alipowashtaki Try Again na Mangungu kwa wanasimba eti wamemnyima mwanaye tiketi siku ya Simba Day, lakini ukweli Mo alichukia kunyimwa nafasi ya kukaa karibu na Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo badala yake alikaa Try Again kama mwenyekiti wa bodi. Upande mwingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tajiri akaona kabisa utawala wake unaondoka. Kumbuka nilisema tajiri anapenda sifa na kwa mfanyabiashara kukaa karibu na mwenye nchi ni fursa pia. Ndicho alichokisema Jemedari Saidi kwenye part 1 ya kwamba Mo bado ndiye chanzo kikuu cha sarakasi ambazo naziona Simba Sports Club wanapitia. Kwa hivi endelea kusalia nasi Tanfootball, tutakusogezea part 2.